Kurasa za historia.
Karibu sana kwenye kurasa za historia. Nadhani hata wewe ulishawahi kuisikia stori inayohusu wachawi na kitabu cha uchawi. Yaani kitabu kilichokuwa kimilikiwa na wachawi ambacho kilikuja kuibiwa na malaika kutoka mbinguni. Malaika walikibeba kitabu hiko mpaka kufikia juu. Lakini mashetani wakubwa hawakukaa mbali. Walimkimbiza malaika huyo mpaka huko juu. Malaika naye baada ya kuona amezidi kukimbizwa, ndipo alipochana karatasi chache za kitabu hiko na kuzirusha chini. Basi mashetani baada ya kuona karatasi hizo wakajua hiko ndo kitabu chao kilichoibiwa na malaika hao. Wakaacha kumkimbiza na wakashuka chini. Hizo zilikuwa ni hadithi tu tangu utotoni niliwahi kuzisikia. Leo kwenye kurasa za historia na kusomea mada inayohusu uchawi. Ndiyo, leo nazungumzia uchawi na soko kubwa kabisa la uchawi linalopatikana huko nchini Togo. Kwanza ni kujuze habari moja. Kutana na bwana mmoja anaitwa Brackenbury Channel. Huyu ni mzee mwenye miaka 84 kwa sasa, ambaye aliteuliwa na waziri mkuu wa nchi ya New Zealand ili tu awe kama mchawi mkubwa wa serikali. Bwana Brackenbury alichaguliwa mwaka 1990 kushika wadhifa huo rasmi na kuwa mchawi mkuu wa serikali ya New Zealand. Mwaka 1991 mchawi huyu alimwezesha waziri mkuu wa nchi hiyo kuhutubia zaidi ya watu 20,000 pasipo kutumia kipaza sauti, na alisikika kwa kila mmoja aliyehudhuria. Waziri mkuu wa New Zealand kwa kipindi hiko miaka 1990 alijulikana kwa jina la Mick Murray. Ndiyo, hayo ni maajabu. Je, nchi yako inayo mchawi wa serikali? Wacha niendelee kukusomea kurasa za historia. Siwezi kuongelea uchawi kabla sijakueleza uchawi ni nini. Kwa Kiingereza inaitwa witchcraft. Ndiyo, uchawi ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii. Katika jamii nyingi kabisa duniani zikiwemo jamii za Afrika, Asia, Ulaya na kadhalika. Ingawa kuna tofauti nyingi sana kulingana na mahali au utamaduni. Lengo kubwa kabisa la uchawi ni kujaribu bahati ya mtu kwa kujilinda na maadui wengine kimazingara au kwa ajili ya kujifurahisha tu, japo wenye imani potofu hulichukulia maanani kabisa na kupandikiza chuki kwa ndugu, jamaa, hata na marafiki. Sasa nikupeleke nchini Togo, katika mji mkuu wa Lome. Ndiyo, Lome ndio mji mkuu wa Togo, na katika mji huu kuna soko kubwa sana linaloitwa Akodessewa Fetish Market au Marché des Féticheurs. Ndiyo, Kifaransa hiko. Hapa ndipo vinauzwa vitu mbalimbali vya matambiko, kuanzia vichwa vya duma, mafuvu ya vichwa vya binadamu na vitu vingi kabisa vya kichawi. Na wapo hapo wachawi ambao wanaweza kutengeneza uchawi wenyewe, yani hirizi, pia kupiga ramli na jambo lolote lile la kishirikina linapatikana hapo Akodessewa Fetish Market. Ndiyo, hapo ndipo uchawi mkubwa kabisa Afrika unapouzwa. Soko hili linaendeshwa na watu kutoka nchi jirani ya Benin, ambayo dini rasmi kabisa ya nchi hiyo ni dini ya Vodun, dini yenye asili ya Kiafrika ambayo inajulikana kama Voodoo huko nchini Haiti. Imani zake ni za kichawi kabisa kutoka katika dini hiyo. Katika eneo hili la soko inasemwa kuwa wanasiasa wengi wa Afrika hufika nyakati nyingi kabisa kabla ya uchaguzi ili kujiweka sawa na vurumai za uchaguzi. Waganga na wachawi wengi wameshuhudia na kupokea watu mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali za Afrika ambao hufuata huduma katika eneo hilo. Soko la Akodessewa linajulikana na waganga wengi na wachawi wengi wa Afrika nzima, na wachawi kutoka kila kona ya bara hili hutafuta uchawi na bidhaa za kichawi huko. Hakika duniani kuna maajabu sana. Wacha niendelee kukusomea kurasa za historia. Japokuwa kuna soko la uchawi hapa Afrika huko Togo, basi watu wengi wamezidi kuandika makala tofauti tofauti kuhusiana na uchawi. Wacha nikusomee kurasa zinazohusu kitabu kimoja. Kipo kitabu kimoja kiitwacho Codex Gigas. Ndiyo, kitabu hiki kinajulikana kama The Devil's Bible, yani Biblia ya Shetani.
Kitabu hiki ni kitabu kikubwa sana cha Kiluminati kuliko vitabu vyote duniani. Hii ni Biblia ya mashetani ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kilatini iliyojaa ufundi wa maandishi na matamshi. Ufundi huo utadhani kitabu hiko kimeandikwa juzi tu baada ya wataalamu wa lugha kuwepo, ila kitabu hiki kimeandikwa tangu karne ya 13. Licha ya kuwepo maandiko ya kichawi na Kiluminati katika kitabu hiki, pia kitabu hiki kina visa vingi sana vikiwemo visa vya Wayahudi na hata visa vilivyokuwepo kwenye vitabu vitukufu vya dini mbalimbali kama Biblia na vitabu vingine, ikiwemo kisa cha Yusufu, wimbo wa Mfalme Solomoni na visa vingine vingi kabisa. Watu wengi hutafuta uchawi kwa kuangalia kitabu hiki kinachopatikana katika maktaba kuu nchini Sweden. Biblia hii ina urefu wa inchi 36 na upana wa inchi 20 na unene wa inchi 8.7. Biblia hii pia inajulikana kama ni Biblia ya Ibilisi. Ina kurasa 310 zilizotengenezwa kwa ngozi ya punda. Hapo awali Biblia hii ya Ibilisi ilikuwa na kurasa 320. Kwa wakati fulani kurasa 10 za mwisho zilikatwa na kuondolewa kwenye kitabu hiko. Zipo habari nyingine kuhusiana na waandishi wengi wa vitabu vya uchawi. Mwaka 1969 alitokea mwandishi aitwaye Anton LaVey. Anton LaVey aliandika kitabu kinachoitwa The Satanic Bible chenye kurasa 272 kilichochapishwa na kampuni ya Avon Books. The Satan Bible hakina tofauti sana na kitabu cha The Codex Gigas, yani vyote ni vitabu vya kichawi na kishetani vilivyojaa maandiko makubwa yanayoamuru wachawi waweze kufanya shughuli zao. Biblia hii ya shetani imeundwa na vitabu vinne: kitabu cha shetani mwenyewe, kitabu cha Lucifer, kitabu cha Beliali, kitabu cha Beliali na kitabu cha Leviathan. Kitabu cha shetani kinatoa changamoto na kupinga amri 10 za Mungu na sheria zile za dhahabu. Kitabu hiki kinaweka wazi kabisa na uhalali wa matendo ya ngono, matendo ya uuaji, matendo ya chuki na mambo mengine mengi ya kishetani yanapatikana humo. Baada ya wasomi wengi kukipitia vizuri kitabu hiki, ukosoaji ulikuwa mkubwa sana na hata watu wengi kabisa wakaamini kuwa Anton LaVey ni mfuasi wa Lucifer. LaVey amekosolewa katika sehemu kubwa kabisa, yani iliyomtia hatia yeye kuwa yeye ni mfuasi wa mashetani. Hivyo watu wakaamua kwamba kitabu chake kisiweze kuonekana kabisa mashuleni, magerezani na hata katika maktaba za jamii yote. Kwani Anton LaVey alionekana kuwa ataenda kuiharibu dunia na kuharibu jamii zote hapa duniani. Hivyo haikumpendeza msomi yoyote yule. Hiyo ni stori fupi tu kuhusiana na uchawi, lakini zipo stori nyingi kabisa ambazo hata ukizisikiliza zitakusisimua zaidi. Ni kuahidi kukuletea storia nyingi kabisa kwenye kurasa za historia zenye kusisimua na kuburudisha. Karibu sana katika kurasa za historia. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari, mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii, lakini director wa kipindi hiki anaitwa Mshikaji IJ, brand ya Ghetto. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV ili uendelee kujipatia burudani isiyoumiza, kwani Duma TV ndipo sehemu pekee unapofurahia burudani. Kurasa za historia.
Kurasa za historia. Kurasa za historia.